Okay, dear viewers, welcome to online learning program. Now is the time for homework. This is homework for word problems. Previously, we have done some examples on how to solve word problems. Now is the time for you to do your homework. So copy this homework on piece of paper, white paper, and then do them correctly so that by following that examples, previous examples that we've learned together, so now I think you can be able to do this type of question because they are looking similar or they are the same. So for example, question number one there, question number one say that the sum, question number one, the sum of two numbers is 60. If one of the number is thrice the other, find the smallest number. Hii tumepewa sasa homework hapo ya word problems. Tulishasoma pale kwenye somo la kwanza, tuliona jinsi gani ya kuweza kufanya mifano. Sasa hivi umepewa homework hiyo hapo, ina maswali manne. Swali la kwanza ndo kama hilo linasema the sum of two number is 60, jumla ya namba mbili ni 60. Ikiwa moja kati ya namba hizo ni mara tatu ya namba nyingine. If one of the number is thrice the other, find the smallest number. Tafuta namba ndogo katika hizo namba mbili. Hilo swali la kwanza. Swali la pili umepewa hapo, unaambiwa if one or 1 over 5 of my savings is 344 shillings, determine my savings. Umepewa hapo, anakwambia moja ya tano ya akiba yake, moja ya tano ya akiba yake ni 344, ni shilingi 344. Kwa hiyo tafuta hiyo akiba yake, akiba yake ni kiasi gani? Hilo swali la pili. Okay, question number 3, the product of 12 and another number is equal to multiply 2 by the sum of 20 and that number. Find that number. Umeona? Swali la tatu linasema kwamba zao la namba 12 na namba nyingine ni sawasawa na mbili, ni sawasawa na mbili ukizidisha, ni sawasawa na mbili zidisha kwa jumla ya namba 20 na hiyo namba ni sawasawa na mbili zidisha kwa jumla ya 20 na hiyo namba. Tafuta namba hiyo ni ngapi? Kwa hiyo swali hili la tatu unatakiwa utafute hiyo namba ni ngapi? Find that number. Je, namba hiyo ni ngapi? Kwamba hapa anakuambia product of 12 and another number. Product of 12 and another number, kwamba zao la 12 na namba fulani ni sawasawa na ukizidisha mbili mbili una sawasawa na kuzidisha mbili na jumla ya hiyo 20 na hiyo namba, 20 na hiyo namba. 2 by the sum of 20 and that number. Find the number. Tafuta namba hiyo ni ngapi? Hili swali nalo ni jepesi tu, halina ugumu wowote, ni kiasi cha kutengeneza mlinganyo, formulate an equation and then solve it for that number. Okay, question number 4, the last one, umepewa hapo, anakwambia Esther has 12 years less than Asha's age, kwamba Esther ana miaka 12 pungufu ya umri wa Asha. If their total age is 70 years, kama jumla ya umri wao ni miaka 70. Kama jumla ya umri wa Esther na Asha ni miaka 70, tafuta umri wa Esther. Je, Esther ana miaka mingapi? Ndio swali linavyosema hapo kwamba Esther has 12 years less than Asha's age. If their total age is 70 years, find the age of Esther. This question is resembling with the second or third equation examples that we have done in our previous In our examples, in our previous lesson concerning examples. Swali hili linafanana na ile inahusiana na lile swali tuliosolve mara ya kwanza kuhusiana na Ali na Juma, kuhusiana na uzito wa Juma na Ali, linafanana fanana na swali hili hapa. Kwa hiyo ukizingatia ile mifano ambayo tumeifanya na ukisoma vizuri ile mifano na ukija kusolve hii homework, nadhani itakuwa rahisi kabisa. Cha msingi ni kusoma swali, kuelewa ili uweze kuformulate equation. Kwa hiyo nadhani hapo inatosha, maswali manne haya yanakutosha kuweza kufanya homework. So prepare yourself for the next lesson concerning more examples on word problems. Okay, pia usisahau kusubscribe katika channel yangu Mtatuzi, katika Mtatuzi channel, Mtatuzi TV channel, subscribe na uweze kulike. Ni vizuri sana unaposubscribe. Na pia vile vile napenda kutoa tambii au tangazo, ni kwamba watu wanaweza wakalalamika kwamba mbona unakaa muda mrefu sana autoe video, masomo muda unaenda mwingine, masomo haya tumeshamaliza. Ni kwamba changamoto ya sasa hivi ambayo inanikabili kwamba napenda muda wote niwe na rekodi, lakini sasa kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo na kipato, kwa hiyo bando linakuwa ni mtihani. Bando kwangu linakuwa mtihani kwa sababu kurekodi alafu uweze kuupload video kwenye YouTube inahitaji uwe na pesa. Kwa hiyo pesa wakati mwingine nakuwa sina hela ya kuweka bando. Kwa hiyo kama watatokea wadhamini wanaweza kunisaidia katika hilo, ukanitumia hela ya bando, basi itakuwa si mbaya. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hii kazi ambayo tunaifanya, kwa sababu na wewe utakuwa umechangia katika kutoa elimu kwa watu na watu waweze kuipata. Kwa hiyo kama utakuwa umeguswa na hilo na unaweza ukanichangia hela ya bando, basi unaweza ukatumia hiyo hiyo namba yangu ya WhatsApp kuweza kunitumia Tigo Pesa kiasi chochote ambacho ulichokuwa nacho, ili niweze kuweka bando na kuweza kutoa masomo zaidi, kwa sababu na vitu vingi vya kuweza kufundisha, lakini changamoto ni hali ya kipato yenyewe sasa hivi, na shule zimefungwa na hakuna tuition, kwa hiyo hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo kwa wale wazazi au wenye uwezo wataguswa na hili na wanataka niwe nazidi kuendeleza hii program mara kwa mara, niwe naweka masomo, basi naomba mnisaidie kwa hilo na Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Mimi sina cha kuwalipa kwa wale wote ambao watakuwa wameweza kunichangia ili kuweza kupata bando la kuwa naweka bando la kuweza kuwa na upload video, kwa sababu video ili iweze kuuploadiwa kwenye YouTube unatakiwa niwe na MB au GB za kutosha ili kuweza kuupload video kwenye hii channel. Kwa hiyo wakati mwingine nakwama hiyo kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa anaweza akanisaidia katika hili na yeye akawa amechangia katika kutoa sadaka katika jamii na wanafunzi wakaweza kujifunza na kuweza kupata elimu hasa katika kipindi hiki ambacho wako nyumbani, wapo katika likizo. Kwa hiyo asanteni sana na nawaomba muzidi kusubscribe na kulike na mambo mazuri tutarajie mambo mazuri zaidi katika hii Mtatuzi TV, kwani lengo ni kuweza kufikisha ujumbe na elimu kwa jamii na wanafunzi waweze kujifunza kupitia njia ya mtandao, kama vile wanasoma, wanaona jinsi mifano inavyofanywa, na pia vile vile na wao wanapata homework ya kuweza kujaribu kwa kile ambacho wamekisoma. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri na kitaweza kumjenga mwanafunzi na kuweza kumsaidia na mwisho wa siku kuweza kufanya vizuri katika mitihani yake ya taifa, kwa sababu maswali ambayo mimi nayalenga ni yale maswali ambayo ni NECTA question type, yani ni maswali ambayo NECTA huwa wanapenda kuyachukua chukua au kuyatumia au kuyatoa katika mitihani yao. Kwa hiyo kama ataweza kusolve maswali haya kwa ufasaha na kwa ufanisi, basi ni uhakika kabisa kwamba ataweza kufanya vizuri katika mtihani wake wa mwisho. Kwa hiyo ninaomba msaada wenu katika hilo na yoyote atakayeguswa, ili tuweze kuifanya hii programu iweze kuwa endelevu kuhusiana na swala La kunichangia pesa ya bando kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo. Tuko nyumbani wala hatuendi kazini, kwa hiyo na kipato chenyewe ni kidogo, hapo hapo hela ya kula, hapo hapo hela ya bando, kwa hiyo inakuwa ngumu kuweza kugawanya, majukumu yanakuwa mengi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine mnaona nachukua muda mrefu kuweza kuupload au kutoa somo jingine, na hii topic yetu ndo tunaimaliza maliza hapo. Nimeplani kama Mwenyezi Mungu atajali uzima, tukimaliza hii tuje kusoma kipengele kingine ambacho naye ni kipengele muhimu. Watu wengi wanashindwaga kusolve, hasa wanafunzi wanashindwa kusolve maswali haya, inaitwa BODMAS. BODMAS ni tatizo kwa wanafunzi wengi. Mwanafunzi anakuwa hajui kwamba swali hili hapa natakiwa nitumie njia gani kuweza kusolve swali hili. Kwa hiyo tutakuja kusoma BODMAS na tutaona jinsi gani ya kuweza kusolve maswali gani unatakiwa utumie BODMAS na maswali gani hutakiwi kutumia BODMAS, na utajua nini maana ya BODMAS. Kwa hiyo naomba muendelee kuipenda Mtatuzi TV na kuweza kusubscribe na kuweza kuchangia kwa namna moja au nyingine. Ninasema asanteni kwa kunisikiliza. Enjoy your lesson. Have a nice day. Thank you very much.